Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni fundi wa Local Cage na pia tunatengeneza mabanda katika kampuni yetu ya Ufugaji Bora. Sisi ni mabingwa na wabobezi wa kutoa ushauri katika miradi ya ufugaji pamoja na utengenezaji mzuri wa keji. Hii keji ambayo tunaianza hapa ni keji ya mbao ambayo inabeba kuku 1500. Karibuni tuweze kushare au tuweze kufundishana namna nzuri ya kutengeneza keji au namna nzuri ya kunufaika katika keji ambazo tunaweza kufanyaje, tunaweza kuzitengeneza. Usiseme una kiasi kidogo unashindwa kutengeneza keji na unapenda kufuga. Keji ni njia mojawapo ambayo ni nzuri kupita njia zingine katika suala zima la miundombinu au katika mradi wa kuku. Ukitengeneza keji maana yake unakuwa umevuka daraja ambalo litakuwa ni bora na lenye kukuhakikishia moja kwa moja mradi wako unaenda kuwa safi na salama. Maana yake nini? Kwamba unakuwa umeshajitoa katika magonjwa moja kwa moja. Pili, unakuwa umeamua kuwekeza kwa nguvu zako zote. Tatu, unakuwa umeweka miundombinu yako kisasa zaidi, yani unaepusha magonjwa, unapunguza muda mwingi katika utendaji wa kazi, unapunguza kwa mfano kama athari ndogo ndogo kama umwagaji wa chakula, manake matumizi yanakuwa mazuri, hata maji pia yanaenda kwa kiwango kizuri iwapo kama utakuwa umeamua kutengeneza keji. Sasa keji hizi zinaweza kutusaidia kwa muda gani na zinaweza kuwa na manufaa gani kwetu? Licha ya kwamba hizo sababu nilizozitaja hapo ni mojawapo ya sababu ambazo au faida ambazo tunaweza kunufaika nazo pindi tutakapotengeneza keji, kuna faida nyingine ambayo ni kubwa na ya msingi ambayo inaweza kukufanya wewe ukaweza kujua keji na umuhimu mkubwa. Kitu usichokijua ni kwamba tunaamini kwamba katika vipimo vyetu vya square meter, square meter moja ya mraba inaweza kufuga kuku kuanzia 6 mpaka 7 mpaka 8, tafsiri yake wakiwa chini. Lakini tukija kwenye vipimo vya keji, square mita moja ya mraba ina uwezo wa kubeba kuku 12 mpaka 15. Sasa hii maana yake ni advantage ambayo inakuonyesha sasa kwamba ukifuga kuku katika keji unaweza ukafuga kuku wengi zaidi ya ukifugia chini. Kwa hiyo hii kumbe inaweza kuokoa eneo, manake eneo dogo una uwezo wa kufuga kuku wengi. Tunaweza kusema kwamba sehemu ambapo kama tungefuga kawaida tungefuga kuku 300, chumba ambacho kingebeba kuku 300, tafsiri yake tukitengeneza keji tunaenda kubeba kuku kuanzia 500 mpaka 600. Kwa nini? Kwa sababu keji zimekaa katika mpangilio mzuri na zinapangwa kwa njia ya ghorofa, yani ngazi ngazi, ambapo hawa kuku wanapangana kwa kwenda juu. Kwa lile eneo la juu pia tunalitumia kwa ajili ya matumizi ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii ni moja ya faida. Hapo ndo unaanza kujua kwamba kumbe kuna faida nyingine tena ya msingi ambayo unaweza ukaipata licha ya kwamba ukiwa unasevu chakula, licha ya kwamba muda utatumia mchache kuhudumia kuku wengi, licha ya kwamba utaepusha na magonjwa, kumbe pia kuna nafasi nzuri ya kufuga kuku wengi katika eneo dogo kwa kutumia keji. Kwa hiyo keji ni moja ya miundombinu mizuri sana. Na hii pia hauishi kuwa na banda tu. Unapokuwa na keji, tafsiri yake unaweza ukawakinga wale kuku wako dhidi ya paka na wadudu ambao watakuwa na maumbile makubwa wakashindwa kupita katika hizi wire mesh. Pia tukiachana na swala zima la local cage, hebu tujifunze kidogo vitu vya kuzingatia kabla ya kuanza mradi wa ufugaji. Nafikiri yako mambo mengi sana ya kuzingatia, lakini mimi nitataja kwa uchache vitu vya kuzingatia kabla hujaingia katika swala zima la nini la ufugaji. Kwanza unapaswa kujua katika ufugaji kuna changamoto zipi ambazo ni za msingi ili uweze kujua au kujua njia zake za kutatua kabla hujafika katika swala zima la ufugaji. Ndugu wapenzi watazamaji, kitu cha msingi ambacho unapaswa kujua katika sekta ya ufugaji kabla hujaanzisha mradi wako, kaa ukijua kwamba unapoanza kufuga kuku lazima ukakumbane na changamoto ya chakula. Chakula ni tatizo ambalo limeshakuwa ni kubwa kwa watu wengi ambao wameshaingia katika mradi wa ufugaji na wakashindwa kufikia mwisho. Kuna baadhi ya wateja wanafikia muda, kwa mfano wanaofuga kuku wa mayai anafikia miezi miwili mitatu, Mwingine mpaka anafikia miezi 4, lakini anashindwa kuwahendo wale kuku, anashindwa kumalizia ule muda ili aweze kuanza kuvuna yale mayai. Sasa kuna jambo ambalo unapaswa ujue ukishaingia kwenye swala la ufugaji. Unatakiwa ujue ni namna gani ya kuweza kupunguza gharama za chakula au njia zipi uweze kutumia kuweza kupata chakula bila kutumia gharama nyingi. Kwanza, lazima ujifunze kuwa na formula ambayo itakufanya wewe uweze kuchanganya chakula we mwenyewe cha kuku moja kwa moja. Hiyo itakusaidia sana. Na pia kama utakuwa na mtaji mzuri, ni rahisi au ni bora ukanunua mashine ambayo itakusaidia wewe katika ufugaji. Karibu sana katika vipindi vyetu.